Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254 Kenya huko.
Yep.
Na mrembo huyu bwana, kama sivyo kwanza tuweze kutoa pole bwana kwa Kenya, lockdown bwana tena.
Ya mheshimiwa ametangaza baadhi ya miji, si miji 12 ile sijui kwamba itakuwa waingie ndani tena lockdown kwa siku kama 30.
Okay. Siku 30.
Kwa maana yake ni mwezi mmoja.
Nyingi sana.
Ili waangalie hali ya hewa inakaaje, kama itakaa sawa tena wataruhusu baadhi ya vitu viendelee.
Okay.
Kwa hiyo siku 30, siku nyingi sana. Mwezi mzima.
Sasa ya mwezi mzima bwana huo. Mwezi mzima tali sana. Sasa Tanasha Donna Oketch bwana, akiwa katika akiwa anapitia hilo janga sasa la kukaa ndani na nini na vitu kama vile, yeye bado amezidi kutuonesha kwamba haachi kufanya kazi.
Yeah, of course. Yep. Kazi juu ya kazi, kwa maana yake anaendelea. Kwa sababu maisha lazima yaendelee.
Haachi kufanya kazi. Kazi lazima ziendelee ili maisha mengine yasonge mbele.
Lazima ziendelee, Ya kabisa.
Sasa ameweza kuposti picha hapa akiwa yuko location, ana shoot, na kama ambavyo tumetoka kukuletea pia videos ambazo ameweza kuziposti kwenye account yake Instagram kwenye Insta story, zinamuonyesha pia yuko anaelekea Mombasa kwenda pia kushoot.
Okay. Okay.
So hapa hivi ameposti picha ambayo inamuonesha wakiwa ana shoot na nini na vitu kama vile, na kuja kuandika kwamba 3 videos done.
Yeah. Okay.
3 videos done. Sasa mimi hapo ndo aga nakaa najiuliza. Tanasha sasa unaweza kushangaa kwa sababu tarehe 28 tulikuwa tunategemea kupata surprise, au sio?
Yeah.
Kwa maana yake atatangaza tena surprise siku nyingine, au sio?
Yeah, maana yake ni muda wote sasa hivi.
Kama hivi unaona kama hapa hivi Steve ametuambia 3 videos done. Video tatu zote zimekamilika video.
Zimekamilika, yeah.
Unaweza kashangaa anatoa wimbo mmoja alafu anatulia kabisa.
Tena akasikilizia. Ya, ni vizuri sana angalia upepo, kwa sababu ukisema kwamba tena yatoe yote, unaweza kusema yakabuma yote au yakapokelewa yote. Kwamba ametoa ngoma tatu zote Tanasha, zote zimetembea, au ametoa moja tu ndio ilikuwa kali, zingine haijatembea. Ile sio hata sio EP, unajua, sio kama ametangaza EP au ametangaza albamu, ni single zile, unaona. Kwa hiyo inabidi aangalie kama atatoa moja, inabidi tena atulie, angalie je, upepo unaenda vizuri, watu wameipokea hii ngoma. Kwa hiyo maana kama mapokezi yatakuwa ni makubwa, ataanza katoa na nyingine, au akatoa zote kwa mkupuo kwamba basi acha zote ziende kwa sababu zimeshakamilika, ziende afu nione itakuwaje.
Ya kwake na Nandy bado.
Umeona? Huenda ndo hizo miongoni hizo tatu, sijajua, lakini huenda na pia ni miongoni mwa hiyo ngoma, lakini hajakuwa hatujawahi kuona kwa location nini, hatujui kama labda anaweza kaachia tu audio kama audio, hatujui kiukweli, lakini acha tu surprise ambayo kama tangaza tarehe 24, lakini hakuweza kutoka kwa sababu ya tatizo ambalo tulikuwa nao wa Tanzania, kama mwana East Africa naye ikabidi ajumuike na sisi akailisha kutoa. Kwa hiyo tusubirie sasa, je itakuwa ni lini tena? Lakini mimi naamini muda wote inaweza katoka, kwa sababu sasa hivi naona kidogo watu hata maombolezo Kenya walikuwa wamesema siku 7 yameshaisha, sasa hivi shughuli zingine zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo naamini naweza kaachia muda wowote.
Hapa akaja akasema it's a back to back solo project. Solo project.
Project. Manake ni yeye kama yeye.
Yeye kama yeye. Kuna cha Nandy wala nini pale.
Hakuna cha, yani manake ni za kwake tu.
Za kwake tu.
Ni hatari. Acha tuone kwamba akisimama peke yake hivi hivi ngoma ambayo ametoa ni sawa eti ndio alikuwa peke yake. Toka ametoa sawa, zingine zote ilikuwa ni collab, alikuwa anafanya, alikuwa anashirikisha watu tofauti tofauti. Kwa maana yake tuache tuone je akiwa peke yake tena ita sound vipi?
Watoto surprise vipi?
Kwa maana yake ana vitu vingi sasa, kwa sababu mimi nitegemea taona labda ngoma labda mmoja wapo ambao katoa na alikuwa alionekana studio akiwa na Otile Brown, labda niliamini kwamba anaweza kaachia. Kwa maana yule ambaye alionekana naye pia.
Au yule mwingine nani yule sijui Mjamaika yule.
Na nani tena alionekana na si wa Nigeria si nani? Kwa maana yake ana wasanii wengi ambao alionekana nao hivi karibuni.
Ya, kuna mwingine tena wa Nigeria alionekana naye bwana.
Alionekana naye, kwa hiyo tukaamini kwamba solo maana yake ni ngoma za kwake peke yake, yeye kama yeye.
Lakini CV anasema ni solo.
Hajashiriki. Acha tuone. Itakuwaje? Tusubiri sisi, tusina haraka sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba can't wait I say. Sasa kwamba my sweet baby I love you.
Napenda sana huyu mdada, anaimba sana huyo.
Nani huyo?
Huyu mdada huyu ambaye si ndio yule kwa kwenye ile mimi nimemjulia kwenye ile nyimbo za Lala Salama, ile nyimbo za ile ya mheshimiwa ambao wakina Mondi ya nini.
Abi.
Dada anaimba sana.
Bwana, aliwafunika sana bwana mle.
Yule dada kaimba sana, namkubali sana.
Aliwafunika sana mle.
Kanaimba sana kama dada.
I say, so naye bwana anasema I can't wait bwana. Hapa naona Tanasha Donna Oketch akaja akamwambia my sweet Abi, I love you.
Waswahili hujuana kwa vilemba, unajua tu wasanii wenyewe kwa wenyewe. Kumbe nishampitiliza huyo.
Kwamba wasanii wanajuana?
Waswahili wanajuana kwa vilemba.
Waswahili Waswahili wanajuana kwa vilemba.
Kwa wasanii wanajuana wenyewe kwa wenyewe. Kwamba huyu hapa, huyu ni nani huyu? Ya, msanii fresh.
Okay.
Wanapeana pongezi.
Pongezi wao kwa wao, sio?
Kabisa.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba they are not ready. Alafu mwingine akasema kwamba I love you Tanasha. Mwingine akasema kwamba we can't wait. Kwanza kwamba one day I will do a song with Drake. Huyu hapa ndo maombi yake.
Nani tena?
Anasema kwamba siku moja atafanya kazi na Drake tu.
Kwa maana baadaye anzia hata hapa nyumbani. Wenda Kidogo hata huko East Africa tukutambue nini.
Ili hata ujulikane kidogo.
Ah, hizo msanii yuko vizuri lakini sasa unavuka mipaka moja kwa moja mpaka Marekani. Lakini kila kitu inawezekana.
Yeah, kuna nani hata BCS bwana, nilisikia siku moja kuna jamaa alikuwa anaimba sana Kiingereza.
Okay.
Unaona? No, ilikuwa sio BSS yule inaitwa Unitalent.
Okay, ile ambayo kina
Kina nani huyo?
TID.
TID wako kule.
Okay.
Lakini vile vile nani huyo wa Jinako pia yuko kule.
Na Jinako. Yep.
So kuna mtu alikuwa anaimba sana Kiingereza.
Okay.
Alikuwa kadada kanachana sana Kiingereza. Wakakambia kwamba inabidi bwana uanzie vitu vya nyumbani.
Vya nyumbani.
Unaona tena aliyetoa ushauri ilikuwa ni TID.
Okay.
Kwamba imba Kiswahili.
Unaweza.
Unaweza ila imba Kiswahili.
Kiswahili.
Baadaye ukishatoka utaenda sasa kwenye masoko ya kimataifa.
Ya nje zaidi.
Kuna mdada jaji akasema kwamba hapana. Anaweza hata akaanzia nje akaja Vyote vinawezekana.
Kaja ndani. Kila kitu kinawezekana.
Lakini sasa TID akasema nje ni pagumu sana.
Kufika kule.
Yaani kwamba uanzie nje wakati ndani kwako hawakukubali.
Hawakujui. Yeah, sure point. Ndo maana utofauti wa mkongwe.
Kwamba kule wanakupokea endapo nyumbani kwenu wanakukubali.
Ndapo wanaangalia profile ya ndani kwake ipoje, ashaye kupiga show yoyote akampokea. Kwa wanakiangalia simu, mbona hajulikani hata kwao? Alafu mimi nifanyeje kazi na mtu huyu? Sema hapana. Lakini sometimes unaweza.
Watu wakasema AY alianzia nje.
Sio kwamba alianzia ndani.
Yaani masoko yake, yani ameenda, unajua AY ampiga vitu vyote.
Yeah, alikuwa anapiga Border to border, tuna cross border to border.
Yaani alikuwa na balance pote.
Na yule mshikaji ambaye alisema naye alipata mchongo tu kwa sababu ya Trace zile Airtel, Mayunga.
Nje na ndani, nje na ndani. Kuna Mayunga.
Mayunga ndo alipata kwa sababu ilikuwa si Trace Airtel, si nini nini yale mambo akapata mchongo moja kwa moja kwenda ngoma na Icon.
Akatoa na Icon, lakini sisi tunaona tena ametulia.
Lakini Asiye shatulie. Kwa maana kumbe ukianzia nje kuna changamoto yake, anzia ndani kwanza.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.